For the public consumption. Gentleman is here.
Kwenye maisha ya ufahari na vituko ambavyo amekuwa akivifanya Rick Ross ni pamoja na hili ambapo siku ya jana kupitia kwenye Insta story yake ameweka wazi mashabiki zake ambao wanamfuatilia kuwa amenunua gari aina ya limousine, lakini si kwa ajili ya matumizi ya kuliendesha, yani kama ambavyo amekuwa akifanya, hapana. Hili ni gari la ndoto yake ambalo amelinunua na kulipaki kama pambo kwenye mjengo wake wa kifahari. Rick Ross kwenye video hii ameelezea gari hili kama ulionavyo. Limousine ni aina ya magari ambayo ni marefu sana na huwa inategemeana na brand ya gari husika, lakini ni gari la muda kidogo na ni la kifahari sana. Sasa Ross amesikika kwenye hii video akisema kuwa amenunua gari hili kama sehemu ya mapambo, yani kwamba hatolitumia kuliendesha. Yote yote ni kutokana kwa zamani alipokuwa akimfuatilia Mike Tyson, alikuwa akimuona akipenda kutumia gari hili na kusema kwamba naye siku za mbeleni ama miaka ijayo atanunua gari hili, na hatimaye ameweza kulitimiza swala hili. So limousine atalipaki si kwa ajili ya matumizi ya kuliendesha, hapana. Sasa nataka usikie hiki ambacho anakisema hapa na ufahamu. Hii ni moja ya habari ambayo naweza kusema ya kichekesho, kwa sababu Ross ni siku za hivi karibuni tu nilikupatia taarifa kuwa alinunua gari aina ya Black Cadillac kipindi cha nyuma kidogo, lakini akalisahau ni wapi ambapo alikuwa amelipaki. So katika kukatiza mitaa kwenye eneo la mjengo wake akakutana na hilo gari na kushangazwa kwamba alinunua gari hilo kwa thamani ya fedha nyingi tu, lakini alikuwa amesahau kabisa kama ana aina ya gari hilo. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
For me, I'm speaking on my behalf. And yes, this is my limousine. I don't believe I've really shown my limousine. You see that? Promised Land Entertainment. Hey, but look, when I was a young, I saw Mike Tyson them pulling up, Don King, them getting big money jumping out the limousines. I always said I'm gonna get a limousine just to park. I ain't gonna even go nowhere in it.
Get in the know, come on and get